Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, kuelekea katika usajili mkuu ambapo usajili huu ni dirisha kubwa la usajili ambapo ifahamike tunaona kila kilabu kimeshaweza kuona ni sehemu gani za kufanyiwa marekebisho. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, yani ligi ile ambao vinakutanishwa vilabu bora barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine Yanga wanahitaji kuwa na kikosi mashuhuri, kikosi chenye wachezaji ambao wataisaidia timu hiyo ya soka ya Yanga kufanya vizuri. Lakini ifahamike ujio wa Manji pamoja na GSM ndani ya kikosi cha Yanga utaongeza kitu, kwa sababu Yanga watasajili wachezaji kwa gharama yoyote ile ili kuhakikisha kwamba kikosi cha Yanga kinapoingia katika mashindano hayo basi kiweze kufanya vizuri. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Yanga na wewe ni Yanga damu damu na unafuatilia soka la Kitanzania, gonga like hapo chini ili tuende sawa. Fahamu kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinachoongozwa na kocha Mtunisia Mohamed Nasreddine El Nabi. Kwa upande mwingine tunaona kimepanga kuwaacha wachezaji ambao wachezaji hao kwa upande mwingine hawakuweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Wengine wataachwa kutokana na kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, lakini tayari wameshapata wabadala ambao wataweza kurisi nafasi zao. Sasa siku ya leo tutaenda kutajia listi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Baada ya hapo tutakwambia orodha kamili ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa namna moja nyingine, basi wachezaji hao si wote watakaosajiliwa, bali ni wale wachezaji ambao kwa upande mwingine tutakupa takwimu zao, nawe kisha mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media utaweza kutuambia ni mchezaji gani ambaye anastahili kuingia ndani ya kikosi cha Yanga na wapi ambao wanatakiwa wabaki. Ifahamike, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wamepanga kuwatema mwishoni mwa msimu huu. Tukianza na mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Carlinho Carmo Fernandez. Mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji na tayari ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Mchezaji wa pili ambao Yanga wamepanga kumwacha ndani ya kikosi cha Yanga ni Fiston Razak, raia wa Burundi. Mchezaji huyu aliweza kujiunga na mkataba wa nusu mkataba, yani miezi 6, lakini kwa upande mwingine mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka Yanga haina mpango wa kumwongezea mkataba mpya. Lakini ukiachana na Fiston Razak, mchezaji ambaye mwingine ambaye kikosi cha Yanga kimepanga kumwacha katika dirisha kubwa la usajili ni Paul Godfrey. Huyu anacheza nafasi ya fullback wa kulia, mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga hawajampa mkataba mpya. Mchezaji mwingine wa nne ambaye kikosi cha Yanga kinatarajia kumwacha ni Michael Sarpong. Huyu ni mshambuliaji aliyetokea katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya Rwanda, lakini akiwa ni raia wa Ghana hajaweza kuonyesha kiwango safi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Yanga mwishoni mwa msimu huu wataachana naye. Ukiachana na Michael Sarpong, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Haruna Niyonzima, baba mzazi. Mchezaji huyu kwa upande mwingine mpaka sasa hajaonyesha kiwango safi ndani ya kikosi cha Yanga. Huenda umri ndio unaosababisha haya yote. Lakini mchezaji mwingine ni Waziri Junior, ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamepanga kuachana naye mwishoni mwa msimu huu. Na mchezaji mwingine ni beki wa katikati Saidi Jumaa Makapu ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni na kikosi cha Yanga hakijapanga kumwongezea mkataba mpya. Lakini mchezaji mwingine ni Faruk Shikalo. Huyu Faruk Shikalo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba yao inaelekea ukingoni ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na Yanga mpaka sasa hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Nifahamike tayari ameshahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Ukiachana Faruk Shikalo, mchezaji mwingine ni Saidi Ntibazokiza, mmoja wa wachezaji ambao alijiunga na klabu ya soka Yanga katika dirisha dogo la usajili, lakini mpaka sasa hajaongezewa mkataba mpya, na ukiangalia ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini Yanga kwa upande wao hawana mpango wa kumwongezea mkataba mpya. Na mchezaji wa mwisho huyu ni wa 10 ambaye Yanga wataachana naye katika dirisha la usajili ni Adeyum Saleh Machupa. Huyu anacheza fullback namba 3 na tayari Yanga washapata mbadala. Sasa hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga mwishoni mwa msimu, lakini kuondoka kwao basi kunawafungulia milango wachezaji wengine kutokea katika timu mbalimbali katika nchi ya Tanzania na katika ligi za hapa Afrika. Ifahamike kocha Mohamed Nasruddin El Nabi kwa upande wake ameweza kutaja listi ya wachezaji ambao anaamini wachezaji hao wataisaidia klabu ya soka ya Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye tayari taarifa zinasema kwamba Yanga wameshanasa sahihi yake ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Juma Shabani. Huyu ni fullback anayecheza namba 2, ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi. Huyu anatokea katika klabu ya soka ya AS Vita ya nchini Kongo. Akiwa raia wa Kongo basi ana umri wa miaka 28. Taarifa zinasema kwamba Yanga tayari wameshaweza kuipata sahihi yake na huyu ataenda kurisi nafasi ya Paul Godfrey, lakini atasaidiana na Kibwana Shomari. Lakini ukiachana issue hiyo, mchezaji ambaye wanahusishwa kumsajili klabu ya soka ya Yanga ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Huyu anacheza Simba Sports Club, lakini huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji na mchezeshaji, lakini ifahamike Simba hawana mpango wa kumuongezea mkataba mchezaji huyu, na mpaka sasa tunavyoongea hajaweza kupewa mkataba wote na klabu ya soka ya Simba. Akiwa na umri wa miaka 28, ifahamike Yanga tayari wameshaanza kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuipata sahihi ya Jonas Gerard Mkude, kiungo raia wa Tanzania. Huyu ni mzao ambaye Yanga wanamhitaji. Lakini ukiachana hiyo, kwa upande wa mchezaji mwingine ambao kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinamhitaji mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo. Huyu ni katika safu ya ushambuliaji. Ukiangalia safu ya ushambuliaji kwa mwaka huu imeweza kuwa butu, lakini ifahamike Yanga wanahusishwa kumrudisha Heritier Makambo ambaye alishawahi kuitumikia Yanga katika misimu ya nyuma. Aliweza kujiunga na Horoya ya Guinea akiwa ni raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 27. Mshambuliaji huyu kwa sasa anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ni mshambuliaji ambaye kwa kweli akitulia, akipata viungo wazuri, basi Yanga itafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na Heritier Makambo, mchezaji mwingine ni Jean Makusu. Jean Makusu kwa sasa ni moja ya mastriker ambao anakipiga katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya kule Afrika Kusini, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni na kikosi cha timu ya soka ya AS Vita ndicho kilichomtoa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Orlando Pirates, na akirudi hapa atakuwa hana mkataba na klabu ya soka ya AS Vita nchini Kongo. Kwa hiyo Jean Makusu mwenye umri wa miaka 29 alishawahi kucheza soka la kulipwa Ubelgiji katika klabu ya soka ya Standard Liège. Basi ifahamike kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Fiston Razak. Huyo ni Jean Makusu ambaye anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates na mkataba wake umemalizika kwa sababu tumeshuhudia ligi ya South Africa imeweza kumalizika. Lakini ukiachana mchezaji Jean Makusu, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni Lazarus Kambole. Huyu ni mmoja ya mastreka kutokea katika nchi ya Zambia akiwa na umri wa miaka 27. Mshambuliaji huyu kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, lakini kiwango ambacho ameweza kukionyesha klabu ya soka Kaizer Chiefs haina mpango wa kumwongezea mkataba mpya, na Lazarus Kambole tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na meneja wa usajili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuja kutoa huduma katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na Lazaro Kambole, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, huyu ni mshambuliaji Meja Henry kutokea Tusker ya Kenya. Ni bwana mdogo tu, ana umri wa miaka 29, lakini uwezo ambaye ameweza kuonyesha katika klabu ya soka ya Tusker ya Kenya akiwa ni raia wa Kenya, basi umeweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka ya Yanga na kuhitaji sahihi ya mshambuliaji huyu ambaye wanaamini umri wake akija kuchezea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga basi atafanya vizuri zaidi ya watu wanavyo mtazama. Lakini huyo ni Meja Henry ambaye ana umri wa miaka 19, anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana na Meja Henry, mchezaji mwingine ni Buffalo Striker Meddie Kagere, mchezaji wa Kinyarwanda kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Mkataba wake unaelekea ukingoni na tayari meneja wake Patrick Kagumba ameweza kuzikaribisha timu ya soka ya Yanga kufanya mazungumzo iwapo wanahitaji sahihi ya mteja wake ambaye anafahamika kwa jina la Meddie Kagere, na wapo tayari kumuuza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kwa sababu ukiangalia Kagere ni moja ya mastrika wazuri sana katika ligi kuu Tanzania bara, lakini kutokana na uhaba wa kukosa namba katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, basi kunamfanya Kagere kujiunga na masimu wa Simba Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na Meddie Kagere, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Fiston Mayele. Huyu ni mshambuliaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya AS Vita ya nchini Kongo, na huyu ni mfungaji namba 2 katika ligi kuu ya Kongo akiwa na mabao 10. Kwa upande mwingine Fiston Mayele raia wa Kongo, basi kwa sasa anahusishwa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele, na anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Lakini ifahamike dili la Fiston Mayele linakwenda sambamba na dili la Juma Shabani ambao wote wako AS Vita, na ukiangalia biashara kati ya AS Vita na Yanga huaga inafanyika vizuri. Tunashuhudia wachezaji mashuhuri kama mchezaji Mukoko na Tuisila Kisinda, wote walitokea katika klabu ya soka ya kule AS Vita nchini Kongo. Lakini ukiachana na wachezaji hao, basi mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ni kiungo mchezeshaji huyu, anatarajiwa kuja kuwa mrithi wa namba ya Carlinhos Calma Fernandes ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Huyu si mwingine ni Ibrahim Ajibu Migombe ambaye kwa sasa ifahamike mkataba wake na Simba unaelekea ukingoni, na tayari inavyosemekana kuna baadhi ya mawakala wa Yanga wameanza kuongea na wakala wa mchezaji Ibrahim Ajibu kwa ajili ya kutua ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga kwenda kutoa huduma. Huyo ni Ibrahim Ajibu Kadabla Migombe, mmoja wa wachezaji ambao alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga katika misimu ya nyuma, lakini kutokana na kutokupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kinamfanya Ibrahim Ajibu kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndiyo list, ukiangalia ni zaidi ya wachezaji 10 ambao wanahitajika na kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo makubaliano mpaka sasa kuna baadhi yameshaanza kufanyika. Ukiangalia tumeweza kutajia listi ya Juma Shabani, Jonas Mkude, Heritier Makambo, Jean Makusu, Lazaro Kambole, Meja Henry, Meddie Kagere, Fiston Mayele, bila kumsahau Ibrahimu Ajibu Migombe. Hao ndio wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya Yanga Sports Club, bila kumsahau kocha Nasreddin Mohamed Nabi ameweza kupendekeza baadhi ya wachezaji wasajiliwe ndani ya kikosi chake. Dondosha maoni yako kwa upande wako, usajili huu unaunga mkono kwa asilimia ngapi na mchezaji gani ambaye umeweza kumkubali katika listi hiyo na yupi ambaye astahili kuchezea Yanga Sports Club? Asante, bye bye.